Ndugu zangu, Ustadhi Muhsin wakati wa kutoa hotuba yake alitoa shukurani na pongezi kwa Abuu Othman TV na ile TV nyingine inaitwa Shime TV kwa kutembelea katika msikiti wetu, kuacha misikiti mbalimbali ambayo wengine wanalaka nayo zaidi kuliko hapa, kwamba hiyo ni bahati yetu kwa leo. Lakini nimesema kwa kufurahi kuambia sio hivyo tu, pia tumepata bahati, kuna wageni hapa ndugu zetu ambao wanatokea wilaya ya Lushoto, wageni ambao wamekuja kwa ajili ya sherehe za Shamsul Maarif wako hapa. Kwa hiyo nao ni bahati nyingine, lakini ni kwamba kijana wetu na ustadhi wetu Ustadh Abubakar Salim Mwengere Bekiri ambaye anafundisha kule amewasindikiza hawa wazee wake na ndugu zake wa Mahadi Shamsul Maarif, amewasindikiza kwenye hizo sherehe. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuongea, nataka niwaambie msichokijua, hatua ambayo tumeifikia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii kwamba sasa hivi mwalimu wa taasisi ya Rashadi atapanda gari moja na watu wa Shamsul Maarif kuja katika sherehe hizo. Yaani kitu kikubwa sana kwa upande wetu sisi hapa watu wa Tanga, kwa sababu tunapotoka tunakuja sio wenyewe. Isitoshe watu hao tena waliokuja katika Mahadi Shamsul Maarif kuona kwamba tukaswali msikiti wa Rashadi hapa Abson Kanjuni, jambo la kushukuru sana. Kuna umoja ambao umetuunganisha, lakini watu wengi hawajui chanzo chake. Kwa hiyo nataka nizungumze nukta ndogo tu katika umoja huu ambayo watu wengi hawa waliounda viongozi wa umoja wa sasa wamedandia hapo mahala. Muasisi automatically wa umoja huu ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Watu hawakujua. Ameuanzisha kiada adawiya hapo wala hapo kikao. Ni pale tulipojadiliana kwamba baada ya miaka 50 aje akaja pale Shamsia, akasema hii jamaa tamtalei barua hapa nimeletewa, kwa hiyo nasema hivi twendeni huko tamki. Lakini tulikwenda, lakini tulijadili kidogo kwamba je, kwenda itakuwa kheri. Tukajadili kidogo, tukaona ni kheri tu. Shaka akasema ala kila hali twendeni juu ya kila hali. Kuondoka baada ya miaka karibu 50 haja kanyaga kwenye viwanja vile, labda tukanyaga kwenye mazishi ya Sheikh Abdallah na Sheikh Muhammad Ayub, lakini kuondoa mambo mawili hayo, walikuwa watu hawaeleani mahala popote. Sisi tulifika pale Shamsia tukapokelewa vizuri sana, Sheikh akapokelewa vizuri sana na naibu mudiri wa sasa Sheikh Ramadhani Bakuri akapokea vizuri, alhamdulillah. Tukafanya hadhara ile ikaisha. Wiki moja baadaye tukapata mwaliko mwingine, tukaenda Mahad Shamsul Maarif na Sheikh tuko naye katika msafara yote hiyo, na akapata fursa pia Sheikh mudiri wa sasa Sheikh Samiri akampa fursa ya kuzungumza. Sheikh alizungumza kidogo, alafu akaongeza mkono hapo kwenye koti lake, kuna barua akaitoa, akasema barua hii iliandika kwa Kiarabu, nikamwandikia muasisi wa taasisi hii ya Shamsul Maarif, akasema kwamba barua hii ni tamu sana, ngojeni niisome hapa mbele zenu na nyinyi muione ule utamu wake. Akaisoma ile barua, watu wakafurahi sana, mpaka kuna baadhi ya watu wakasema dah, shekhe alikuwa wapi, alichelewa sana kuyafanya mambo haya. Lakini haitoshi, tukaondoka tena na yeye tukaenda katika Mahadi Mawa Alislami katika sherehe zao, ambayo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Kikwete hiyo siku. Kwa hiyo baada ya mzunguko huu wa shekhe kuzungukia hizi taasisi zote, hapa Tanga palifunguka na kila umoja ulioundwa ulidandia katika jambo hilo. Kwa hiyo hiyo ndio story fupi nilikuwa nataka kuitoa kwamba chanzo kikubwa cha huu umoja kuwezekana na kwa wepesi ni almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana kule kufunguka kwake. Unajua mtu mzito na mtu mkubwa anaweza akaziba njia, nyinyi wadogo mkawa msione pa kupita, lakini akishafungua basi nyinyi tena ni kutiririka. Mwenyezi Mungu audumishe umoja huu na tuwashukuru wale ndugu zetu waliotokea Lushoto.